Anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Katika shukurani kuna mambo mengi. Kwenye kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 3 mpaka wa 6 tunaona jinsi ambavyo Daudi alipata shida, alipata mateso, lakini alimshukuru Mungu. Katika shida na mateso aliyopitia bado alimshukuru Mungu. Tunamwona Ayubu kwamba alipita kwenye shida na mateso mengi, lakini pamoja na mateso, pamoja na shida alizokuwa nazo, bado alimshukuru Mungu. Hata mke wake alipomwambia katika hali hii bado unazidi kushikamana na Mungu wako, mkufuru Mungu ufe, alikataa, akasema hapana, kama tumepata mazuri na tukapata na mabaya, hatuna budi kumshukuru Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka tumshukuru kila wakati, wakati wa shida na wakati wa raha. Tumshukuru Mungu. Tusimtafute Mungu wakati wa shida tu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka wale 10 waliokuwa ni wakoma. Yesu alipowaponya akawaambia nendeni. Baada ya kuwa wamepona waliondoka. Alafu baada ya kuwa wameondoka, kuna mmoja kati yao akarudi akamtafuta Yesu. Kwa nini alimtafuta? Ili aweze kumshukuru. Na alipofika Yesu alimuuliza, mlikuwa 10, je, wale 9 wako wapi? Biblia imenyamaza, haijasema alijibu nini. Lakini kitu ambacho tunakiona, Yesu anamwambia nenda, imani yako. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba katika shukrani kuna baraka za ziada. Kwenye shukrani kuna uponyaji wa ziada. Kwenye shukrani kuna vitu vya ziada ambavyo unavipata kupitia shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu akikubariki sana, ukabarikiwa sana, lakini ukasahau kushukuru, hizo baraka zako ni za wasiwasi au ni za mashaka. Unaweza John kama yupo ajaye.
Joan Mwakababu.
John kama yupo ajaye. Irene na John. Rorini kama yupo aje. Rorini. Baada ya maombi haya au maombezi haya, sasa hatua inayofuata ni kuwaombea watoto wote kabisa. Na sasa nitamkaribisha Mr. Muna aweze kuomba wakabidhi watoto hawa mikononi mwa Mungu, kwa sababu wamefunga shule kesho, wanafunga shule kesho, ili wanapoondoka waondoke wakiwa mikononi mwa Mungu, na Mungu aendelee kuwalinda hata wanaporudi, warudi wakiwa salama, wakiwa wamejaa furaha, nguvu na afya njema. Karibu.
Ya, asante Mchungaji Beni kwa hii sehemu ulionipa kwa ajili ya kuombea wanafunzi wote kwa ujumla. Basi kwa ajili ya kumheshimu Mungu, naomba tusimame wote. Mahali pa juu palipoinuka. Wewe uliye asili ya uzima wetu, wewe uliye mwenye nguvu, mwenye enzi, mwenye utukufu. Tazama Mfalme wa amani, tunawaleta watoto wako mikononi mwako Bwana, tunaileta shida na dhiki mikononi mwako Bwana. Tazama Mfalme wa amani, tulikuwa wote mahali hapa hali ya amani mpaka sasa, lakini Mungu kwa mkono wako na uwezo wako Bwana umetutetea, umetupigania, umetupa ulinzi wako Mtakatifu Yesu. Ni kwa neema yako tu Bwana, ni kwa neema yako tu Yesu, ni kwa neema yako tu Mfalme. Tazama Bwana, hata imefika wakati ambapo Bwana tumaliza sehemu ya katikati ya mwaka na pia sehemu katikati ya mwaka ambapo Yesu umetulinda, umetupigania, umetupa ulinzi. Tunakushukuru kwa ajili ya neema ya uhai, tunakushukuru kwa ajili ya neema ya ulinzi, tunakushukuru kwa ajili ya neema ya kila ambacho Bwana tumetenda kwa ukuu wako na uwezo wako. Zaidi ya yote, Mfalme wa amani, tunashuka wewe unapanda, tunashuka chini ya miguu yako na mbawa zako, Mfalme wa amani. Wewe uliyetukuka, Mfalme wa amani mwenye nguvu, naomba Mungu ukamshika mmoja mmoja, ukamlinda mmoja mmoja, ukamkumbata mmoja mmoja, hata Bwana kwenda kuachana katikati ya mwaka, Mfalme wa amani, kwa ajili Utukufu wako na nguvu zako, mfalme wa amani, tunaomba Bwana.
Mmoja wa viongozi basi awe na neno kwa niaba ya viongozi wote, kwa nafasi yake awe na neno. Lakini nimemwona pia mkurugenzi kama kiongozi mkuu pia awe na neno la kwaheri kwa wanafunzi wote. Karibu.
Asante Mr. Ebla, kiongozi wetu wa ibada. Asante Mr. Ben na viongozi wote ambao mmesimamia ibada yetu nzuri. Basi Mungu aendelee kuwabariki. Basi nafikiri tuweze kuwapigia makofi viongozi wetu ambao wametukushika.
Maumivu makali yananitesa, muhereze simu yange mutati kamwe halituyugamba, natafuta faraja ya moyo wangu, dharau zimezidi naumia, sababu ya umaskini nadharauliwa, mchumba wangu kapewa rafiki yangu aliyesema umasikini haufai.
Tunaomba watoto wengine tutokee mlango huu mkubwa hapa, tusijazane huko, kuna mlango mwingine huku, tutokee hapa. Karibu tutokee hapa watoto wengine, tusijazane hapa.